Wale tisa aliwaacha hapo chini. Alipofika juu kule alibadilika sura. Elia na Musa wakatokea. Petro akaanguka na wengine wakaogopa. Lakini kwa nini alipanda juu na watatu akawacha tisa? Ni kusema wahubiri wengi katika siku za mwisho watabaki chini, ni wachache watakaoenda, watamuona kule juu katika utukufu wake. Kwa hiyo ni hatari sana tusipokuwa waangalifu wahubiri sisi, tunabakia tu kupata prosperity tukasahau maisha ya milele. Kwa hiyo tunatamani wahubiri wabadilike, kanisa libadilike, tutengeneze tena maisha yetu, turudi kwenye magoti na kuomba rehema, tupate msamaha. Tumepotea sana, turudi tena, labda tutapata rehema, kwa sababu Biblia inasema ule mlango ni mwembamba, ile njia ni nyembamba, waionayo ni wachache. Naomba Mungu.
Siwezi mimi kushinda mambo ya shetani, ukinifunza.
Mwaramutse cyangwa se mwiriwe bitewe n'aho muherereye, mwebwe mwese mudukurikiranye. Hano ni ku itorero rya Covenant turi, aho twasanze abashumba bari bakiriye abakristo cyangwa se umuvugabutumwa, umupasito uvuye imahanga. Twakeneye ngo tubegere cyangwa se batubwire amakuru icamuzanye. Turi kumwe na bishop, tukaba turi kumwe na revera ndetse n'abakristo bandi batandukanye. Uyu munsi wa none twageze amatsiko kugira ngo tuze tubegere batubwire icatumye bamutumira, icaje gukora, mbese n'ikigiye gukorwa muri ino minsi ni ingahe hano muri no weekend hano Nairobi. Acha tutaongea Kiswahili. Mbele tulikuwa tunakaribisha watu, lakini tunasema karibu.
Amen.
Mimi kwa majina yangu naitwa Msore Kibinda. Tunasema karibu. Kwa majina yako unaitwa nani baba?
Mimi ninaitwa Absalom, Rabi Absalom Longen. Natoka Tanzania. Ni mhubiri wa habari njema za Kristo.
Asante sana. Umeona aje hapa Nairobi?
Ndio Nairobi tumefika, jua liko kali, hali ya hewa mzuri.
Asante kabisa. Nimeona Bishop amekuja kukaribisha pamoja na Reverend na washirika. Umeona aje?
Nimefurahi sana kupata mapokezi mazuri. Nimebarikiwa kukutana na Bishop.
Yes.
Ilikuwa ni shauku yangu na moyo wangu kumuona. Aligusa moyo wangu siku ya kwanza aliponiambia amenisikiliza kwenye mafundisho yangu habari za siku za mwisho, na moyo wangu ukasikia kumpenda.
Asante.
Sasa kumuona tu saa hii nasikia basi amani nimepata. Nina furaha kabisa.
Asante sana. Asante. Alafu niko na swali kama ngapi, alafu tuongee na Bishop. Siku hizi wahubiri wengi wako na hubiri tofauti. Sana sana we msingi wa hubiri zako ni mahubiri gani, ama wenye wanatajirika kusema tukuje wakuje ukuona? Mahubiri yako exactly ni gani?
Mimi kwanza Mungu alisema na mimi katika siku za mwisho kuna umuhimu kujua kwamba tuko nyakati za mwisho. Kwa hiyo Mungu akanifundisha, akaniambia niwaambie Wakristo waamke kutoka kwenye usingizi. Wamesahau wako wakati gani. Niwaambie Yesu anarudi. Yuko karibu sana. Yuko mlangoni. Saa yoyote parapanda itaanza kulia. Watoke katika usingizi wa mafundisho ya kuwatia moyo kwamba kuna wakati bado umebaki. Waamke tena, waweze kutakasa maisha yao, wabadilishe maisha yao, warudi tena katika imani. Walipoteza imani, sasa warudi katika imani, wajue kwamba parapanda, sauti ya malaika itaita, walioamini watakutana na Yesu mawinguni. Hiyo ndio mwito mkubwa nilionao.
Asante sana. Niko na challenge kidogo ya kukuuliza. Wengine wanasema ati siku hizi tumesamehewa, kwani wewe na wewe unakubali hivyo ama ni lazima mwanadamu atubu?
Ya kutubu ni lazima. Hakuna mtu anaweza ndani ya nyumba pasipo mlango. Lazima apite kwa mlango. Na mlango ni kumwamini Yesu kuwa mwokozi wa maisha. Na kumpa Yesu maisha ni kutubu kwanza, kujitambua ni mwenye dhambi ili umpate Mwokozi. Ukishampata Mwokozi, sasa unatoka pale unaendelea kutengenezwa, kuishi katika maisha yapasayo toba yanayemhusu Kristo aliyekuokoa na kuishi maisha matakatifu. Hiyo ndio imani tulionayo. Lazima tutubu. Lazima tutengeneze maisha.
Asante sana. Tunakushukuru sana. Katuje kuri Bishop.
Acha tuendelee, lakini nitarudi. Nataka kwanza tuongee na Bishop sababu nimeona mafundisho yako ni ngumu na tena wanadamu wa siku hizi hawataki.
Asante sana. Ndio.
Acha niongee na Bishop kiasi. Bishop, urumva inyigisho afite ni inyigisho zikangurira abakristo kugira ngo abantu bihane, kandi muri kino kinyejana ni igihe abantu benshi badakeneye kumva ijambo ry'Imana. Ni iki mwashingiye kugira ngo mumutumire, cyangwa se ni iki mwatekereje kugira ngo itorero ribashe kuzamuka kuri izo nyigisho ziwe?
Asante sana, tutaendelea kutumia lugha ya Kiswahili ili watu wote wanaotuelewa wapate kusikiza vizuri. Rabi Abshalomo nimemtambua kupitia mafundisho yake zaidi habari za kurudi kwa Bwana Yesu. Wakati huu, ulimwengu huu wa sasa unahitaji utajiri zaidi kuliko kumhitaji Bwana Yesu. Ndiyo maana unaona mahubiri mengi yanageuzwa yakihitaji utajiri, prosperity. Ukimwamini Yesu utapata hivi, utaendelea hivi. Na zaidi ya yote tukasikia kuna mahubiri mengine ya upotevu, haya yanayotafsiri habari za neema vibaya, yakisema ya kwamba si vizuri wanadamu watubu, kama umeokoka hiyo inatosha. Nilipofuata mahubiri yake zaidi, niliposikia kwamba msingi wake ni wa neno la Mungu, wa kujulisha watu habari za kurudi kwa Yesu, nikaona huyu ni mhubiri mzuri ambaye anafaa watu kwa nyakati hizi. Ndiyo, ninajua kuna mara watu wanapenda kusikia jinsi wanavyohitaji, bali ingawa hivyo watu wanastahili kusikiliza kufuatana na neno la Mungu jinsi linavyosema. Ndivyo ikawa juhudi yangu kumwalika ili aje kuwa msaada mkubwa kwa Wakristo na nchi hii ya Kenya. Ndio.
Asante sana. Reverend, reka nkoreshe ururimi rwanje uje kunsubiza mu Giswahili. Urabona ubu nyine hariho abaturanyi benshi bavuga ururimi rw'Igiswahili. Ese kubera iki mwahisemo kuvuga ngo muje gutumira hanze ya Kenya kandi hari abandi bavuga ubutumwa benshi? Ni iki mwashatse cyane kugira ngo mumuzane?
Asante sana. Tulipendezwa na kuita mgeni wetu kutoka nchi nyingine jirani, sababu tulipendezwa na mahubiri ambayo tumesikia. Ingawaje mahubiri yake yanatisha kwa wengi, lakini ni muhimu ili na sisi tuweze kuyasikia na tuyafikirie.
Asante sana. Acha tuendelee na mgeni. Niko na ingine swali. Siku hizi wa mapasta mengi, mabishop, mareverend wanahubiri ati toa utapata, toa hiki utapata gari, utapata na hii. Hizo mahubiri wewe uko nazo ama wewe uko na zile za kuhubiri kurudi kwa Yesu?
Ukristo ni kwanza kumjua Yesu. Ndani ya Yesu kuna kila kitu. Yesu alishajitoa kwa ajili yetu kutukomboa. Hiyo ni namba moja. Alishakuwa Mwokozi. Na katika eneo lake la kutukomboa, alishatukomboa na hiyo laana na hiyo uchawi na nguvu zote za giza na umaskini. Sasa sisi ni matajiri hata kabla. Sio lazima niende nitoe, nitoe, nitoe. Watu wametoa lakini hawabadiliki kwa sababu ndani yao hawana Yesu. Tumpate Yesu kwanza. Tusikimbie kwanza pesa, pesa. Tumpate Yesu. Na pesa inapenda sana kupata watu wanaomjua Mungu katika kazi. Akifanya kazi atafanikiwa. Hakuna pesa inaanguka kutoka mbinguni. Lazima afanye kazi, atafanikiwa. Lakini pia ampe Yesu maisha kwanza. Mungu ndiye anayefungua milango ya maisha. Mungu ndiye anayebariki mikono ya watu. Sasa asipoingia katika imani katika Kristo, akaanza kutoa pesa ili Mungu ampatie, atapotea. Sasa wahubiri tunaotafuta pesa kwanza, utabarikiwa, utainuliwa, na huyo mtu anataka kutoa pesa, hamjui Yesu, haisaidii. Bado atakuwa amepoteza na yule mhubiri atakuwa amemwibia. Tunatafuta mtu ampata Yesu kwanza, ayabadilishe maisha, aishi maisha matakatifu, akifanya kazi atafanikiwa. Na kutoa ni sehemu ya ibada, ni maisha, tunatakiwa kutoa. Hata Mungu ametoa.
Na njia ya kutoa ni njia ambayo ni ibada, sio lazima. Sio lazima kwamba usipotoa utakufa. Hapana, sisi tunatoa, tunampenda Mungu. Tunampenda Mungu, Mungu ni mwokozi wetu na tunamsukuma. Biblia inasema mtu atoe kwa moyo wa kupenda, wala sio kwa lazima. Kwa hiyo hatutangulizi ibada au maombi au sala uombewe, utoe pesa kwanza uombewe, ile ni makosa. Hapana, tunamwamini Mungu katika imani kwamba amemtoa Yesu kutukomboa, basi ametufungua kutoka katika vifungo vile. Lakini kutoa ni sehemu ya maisha yetu ya ibada. Hatuachi kutoa na tunazidi kumwamini Mungu katika mafanikio, lakini hatusimamii pale, lazima tuende mbali zaidi. Zaidi kikubwa, Ukristo si kwenye mafanikio, Ukristo ni kwenda mbinguni. Tunataka tuende mbinguni, hiyo ndio la muhimu.
Asante sana. Kuna watu wamekuona mara ya kwanza, kuna neno ya muhimu unaweza waambia, na pia useme neno yenye imekuleta kwa muhimu, aliko kwa roho yako, useme ati mimi hiyo ndio topic ya hii mwezi ama ya hii wiki, ya hii mwaka, nafaa niwaambie. Wewe hujaokoka unatufuata, na wewe umeokoka umerudi nyuma, lazima hii neno itakusaidia kwa maisha yako.
Mimi nina asili ya Kiyahudi, mimi ni Mwisraeli, Mwisraeli kabisa.
Kabisa.
Ninaisoma Biblia kwa lugha ya kwetu na ninatafsiri kwa lugha ya kwetu.
Kweli.
Kwa mujibu wa kibiblia, kalenda imeisha, kanisa linaondoka, kanisa linakaribia kuondoka. Kwa hiyo mtu akifikiri kuna wakati atajikuta anabaki.
Sasa hiyo message itatuma tutahama.
Italazimu kwanza watu tugeuze maisha tuliosahau, tuliolala usingizi, tubadilike. Tunahitaji kujua nyakati zimefika mwisho, na hatujui tukuseme mwaka gani, lakini wakati wowote parapanda inaweza lia. Hiyo ni la muhimu sana. Na wahubiri, mimi najua kwa neno moja, hata siku moja Yesu alipanda kwa mlima na wanafunzi watatu, Petro, Yohana, Yakobo. Wale tisa aliwaacha hapo chini. Alipofika juu kule alibadilika sura. Elia na Musa wakatokea. Petro akaanguka na wengine wakaogopa. Lakini kwa nini alipanda juu na watatu akawacha tisa? Ni kusema wahubiri wengi katika siku za mwisho watabaki chini, ni wachache watakaoenda, watamuona kule juu katika utukufu wake. Kwa hiyo ni hatari sana tusipokuwa waangalifu wahubiri sisi, tunabakia tu kupata prosperity tukasahau maisha ya milele. Kwa hiyo tunatamani wahubiri wabadilike, kanisa libadilike, tutengeneze tena maisha yetu, turudi kwenye magoti na kuomba rehema, tupate msamaha. Tumepotea sana, turudi tena, labda tutapata rehema, kwa sababu Biblia inasema ule mlango ni mwembamba, ile njia ni nyembamba, waionayo ni wachache. Naomba Mungu wale watakaotusikia wapate kuokolewa, hasa wahubiri nao wapate kuokoka, maana siku hizi wahubiri hawajui kama kuna wokovu.
Amen.
Nimeambiwa na mhubiri mmoja Tanzania, Dar es Salaam, kasema hivi, tunaomba tafadhali, kama Yesu atachelewa, achelewe kidogo ili tutubu, maana hapa Dar es Salaam tumesharibika. Aliniita na ana kanisa la watu zaidi ya 20,000. Ananiambia hatuhubiri tena habari za Yesu, tunahubiri habari ya pesa. Kwa hiyo mimi natamani watu wangetengeneza maisha. Hilo ndio la muhimu kwangu.
Asante.
Ni hatari kabisa.
Bishop, reka nkugarukeho. Uyu mugabo avuze amagambo akomeye bituma nari ngize ngo nsoze, ariko bituma ngaruka. Aya makuru mvishije umugabo avuze, ari ukuntu avuze ngo kalendera ya Bibiliya yararangiye, isaha n'isaha Yesu yogaruka. Izi nyigisho murazumva gute?
Ya mahubiri haya tunayasikia vizuri sana. Kwa yule aliyesoma Biblia sana, kwa yule aliyefuata habari za teolojia, yule aliyesoma vitabu, ataelewa vizuri haya anayoyasema. Kwa nini ataelewa vizuri? Watu kila mara wanatazama vile vinavyoonekana, bali Yesu zaidi anatumia vile visivyoonekana. Akisema neno hili, huenda kwa hesabu za Kiyahudi kalenda inaweza kuwa imeisha. Unajua hesabu za Mungu ni tofauti na za wanadamu.
Hesabu za Mungu siku moja ni miaka 1000 kwa wanadamu. Sasa kwa hesabu za wanadamu na za Mungu zinapishana, bali kwa wale wasomi wataalamu wanaoelewa vizuri na kufuatana mwanzo wa maandiko, inabidi wanaweza kueleza mtu anasikia vizuri. Neno hili tukielezwa tutaelewa vizuri, na yule atakayelifuata kwa makini ataweka moyo wake kumngoja Bwana Yesu, akijua kila wakati Yesu anaweza rudi. Ndiyo zaidi umuhimu wa mafundisho haya, na ndiyo zaidi lengo langu la kumwalika, nikiona ni faida kwa ulimwengu. Asante.
Sawa, turabararitse mwese. Umukutano ni ugutangira ejo na kane na gatanu na n'iposho na niyinga. Turavuze ngo karibu mwebwe mwese, murakoze, asante. Mwaramutse cyangwa se mwiriwe bitewe n'aho muherereye. Uyu munsi wa none twongeye kandi kugaruka, murabona ikiganiro cyakomeje. Hari abashitsi bari ku rusengero rwa Covenant, ni umuzungu ariko byadutungiye kubaza Igiswahili kandi atubwiye ko ari umunyesiraheli wuzuye. Rero aba ni abakristo bamwe baje kumutega, ndetse bari no muri protokolo yiwe, kandi bari muri bamwe bazaba bakora ibintu bitandukanye ku rusengero. Rero twageze amahirwe kugira ngo tubegere batubwire amakuru incamake y'ukuntu umukutano umeze, ariko mbere na mbere kabanza batwibwire. Mwiriwe?
Mwiriwe neza.
Ese ko warakaye?
Oya, ntabwo ndakaye, ndishimye.
Amazina witwa nde?
Nitwa Esther,
Mu rusengero ukora uwuhe murimo?
ndi umudiyakoni, ndi n'umuririmbyi mu rusengero.
Woba nkuturirimbira se? Reka tuze kugarukaho. Mwiriwe?
Mwiriwe neza,
Amazina witwa nde? Ukora uwuhe murimo mu rusengero? Twakubonye hano ndetse ni nawe wari ufite ururabo, ni nkaho ufite amakuru menshi y'uno mukutano.
Banyita Nyaribugwa, jewe ndi umudiyakone muri Covenant.
Asante. Mwiriwe?
Mwiriwe neza,
Witwa nde? Ukora iki mu rusengero? Umurimo wawe?
Nitwa Francine, ndi umuririmbyi.
Sawa sawa, murakoze cyane. Rero twagiriwe amahirwe n'umunsi wa none kuza tukamenya amakuru ko ari umukutano uteganywa hano ku rusengero rwanyu. Ni iki giteganywa ku rusengero rwanyu? Bizaba bimeze gute? Hazaba harimo seminari? Ni bande bazabitabira? Cyangwa se ni umukutano w'abantu binafsi, cyangwa se ni abantu bose? Turashaka ngo twegere uwatanze ururabo kugira ngo tubwire amakuru nyayo, biratubwire amakuru nyayo. Bimeze gute? Umukutano umeze gute?
Umukutano turawiteguye, ni mwiza, mushitsi wacu yahageze, mwabonye ko yahagereye igihe, mu by'ukuri twabukereye kuja kumutega kandi byari byiza. Twiteguye igiterane, karavuga ijambo ry'Imana ryiza, ni Umunyisirayeli yatubwiye amakuru meza y'ijambo ry'Imana. Mu by'ukuri turakangurira abantu kuza kumwitaba no kumva ijambo ry'Imana.
Sawa, murakoze cyane. None abaririmbyi mwatumiye ni abahe bazaba bari mu mukutano, kugira ngo n'abandi batarabona afishe byibuze mubabwire mu ncamake y'uyu mukutano?
Murakoze cyane. Abaririmbyi bahari hariho Famille Ndutira na Bea, hariho Aline, hariho Gisubizo Ministry, hariho True Promises na Gracious na Sauti ya Injili na Bethel Choir n'abandi bose benshi. Muzaze twumve ijambo ry'Imana ku bwinshi, tuza imitima izakire.
Hanyuma iyo seminari izakorwa muri uwo mukutano bizaba ni bande bazakorerwa iyo seminari?
Ni abantu bose, cyane abantu bakuru, apana abana batoya, guhera abantu bubatse kuzamura. Seminari y'abantu bose, apana, ntabwo ari abana, harimo abantu bakuru
Mbese ni ugutangira ku myaka 18 kuzamuka.
Kuzamura, yego.
Hanyuma batubwiye ko uri umuririmbyi, ngaho turirimbira kugira ngo akaririmbo niturangiza nze kubaza nk'ibindi bibazo nka bingahe.
Biragorana.
Oya, ntibigorane.
Okay. Siwezi mimi, siwezi mimi kushinda mambo ya shetani, ukinifunza kupambana, nitashinda tena zaidi. Ibindi muzoze kubyumva ejo kugeza ku cyumweru.
Sawa, murakoze cyane. Hanyuma ngiye kubabaza buri muntu ikibazo kimwe kimwe kijanye no mu rusengero. Ikibazo cya mbere, wavuze ko uri umuprotocole mu rusengero. Iyo umukutano wabaye mu rusengero rwanyu, ikintu kiza kigusumbuwa cyane ni iki?
Ni ukubwira umuntu ngo yicare aho umutwaye ntabe ariho yicara.
Bigakugora.
Cyane.
Hanyuma k'abamama, urabona amakanisa cyane cyane yo mu bwoko bwacu bw'abamambure, reka mvuge gutyo, harimo n'abandi, si uko wenda nkoresheje ivangura kandi nzi ko mutwikana muri abantu benshi. Kubera iki abapasiteri baticana n'abamama babo kandi muri aba protocole? Ikibazo giterwa muri mwebwe cyangwa n'abapasiteri?
Oya, ikibazo ntabwo ari twebwe abadiyakoni, ahubwo ikibazo kiva mu myumvire nyine. Urabona ko twagiye tugira umuco cyane w'iwacu utuma nyine tudakomeza kwicarana n'umugabo, ariko mbere na mbere kera byahoragaho nyine umuntu akicarana n'umugabo, ariko urabona aho twageze inaha abantu bakomeje gukurikiza umuco cyane, ntibakunde kwegerana nyine n'abagabo babo ngo bicarane n'abagabo. Ariko nyine bibaye byiza ahantu tuba tugana n'ahantu turi, biba byiza twakwicarana, umuntu akazayicarana n'umugabo wiwe, nibyo byaba byiza.
Akora akazi ka protocole mu rusengero, ariko icyo nari mumaje ni nkaho yari akidefanze, ashaka kudefanda nk'abamama cyane cyangwa abamama ari abapapa. Ariko hari ikintu barimo kuduseka cyane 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 mwebwe abakora protocole, muzogende mugihindure, umupasiteri azayicane n'umudamu we, kuko ntiwobwira umugore wundi ngo urakeye, ngo Yesu akugirire gutya kandi utarabwira uwawe. Ico kintu mugende mucigeho. Hanyuma nawe ikibazo ca nyuma, kubera iki amakorali menshi cyangwa se abaminisiteri babatumira ntibaze?
Okay, biterwa n'imyumvire y'abantu. Hari igihe tuvuga urugero, hari igihe bashobora gutumira Gisubizo ugasanga niyenda bafite afishe y'ahandi, ariko ndabizi ko Gisubizo izayumvira cyane. Naho abaririmbyi, tuvuge nk'abaririmbyi ku giti cyabo, urugero nka Ndutira cyangwa se Aline, bashobora kumutumira niyenda bitewe n'imyumvire ye, ugasanga ntabyubahirije, ntawamenya, ariko turabizeye bazitabira.
Sawa sawa, murakoze cyane kandi tubifurije kuzagira umukutano mwiza.